Lakini sambamba na hilo, kwa first year na sisi wengine, TMCS kwa kirefu ni Tanzania Movement of Catholic Students, ni umoja ambao ulianzishwa mnamo mwaka 1921 huko Fribourg, Switzerland, Uswisi. Umoja huu ulianzishwa nchini huko ambako ulianza kwa jina la IMCS Pax Romana, International Movement of Catholic Students Pax Romana, ndio unaitwa hivyo, na mpaka sasa worldwide inatumika hivyo. Katika umoja huu kidunia inatumika IMCS. Lakini ulianzishwa kwa malengo tofauti, ambapo malengo haya yalikuwa ni kuleta umoja na ushikamano. Ilikuwa na lengo la kutukutanisha vijana ili kupingana na maradhi makubwa kama ya ukimwi na magonjwa ya milipuko. Pia ilianzishwa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira kupitia vijana, tukiaminika kabisa kwamba ndio nguvu kazi ya dunia. Lakini umoja huo uliendelea kusambaa katika nchi mbalimbali duniani na mpaka sasa jumla ya nchi zaidi ya 90 tupo ndani ya umoja huu wa IMCS ikiwemo Tanzania. Umoja huu kwa nchi yetu ya Tanzania uliingia mwaka 1984 na ulianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maana ndio kilikuwa chuo kikuu pekee Tanzania. Hata hivyo, baadaye ukaendelea kusambaa vyuo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na mpaka sasa tuna kanda ambazo zinatambulika katika umoja wetu wa TMCS kitaifa, kanda 28, ambazo hizi kanda zingine zimeunganisha zaidi ya mikoa miwili. Kwa hiyo ni umoja ambao ni mkubwa, na kila kanda inaundwa na zaidi ya vyuo kuanzia vyuo 5. Kwa hiyo kuna kanda inategemeana vyuo vya kati kuanzia 5, vyuo vikuu kuanzia vyuo 2 Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna vyuo vingi sana ambavyo vipo kwenye muungano. Lakini jimboni Iringa uliingia mwaka 2008 chini ya baba yetu Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa akiwa rais wa maaskofu, Baraza la Maaskofu Tanzania. Waliweza kuridhia umoja huu kutambulike katika kanisa, na ndio maana tukapewa hadhi ya kuwa hata parokia na kupewa viongozi wa kidini wakubwa ambao ni maparoko. Kwa hiyo tupo vizuri, tunatambulika, usijifili mnyonge kwamba ni kikundi kipo chuoni. Hapana, tupo tunatambulika hadi level ya jimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia umoja wetu huu unaendeshwa na taratibu zote za Kanisa Katoliki. Tuna vigango, tuna viongozi ambao kistructure ni kidogo sana tumepishana na uongozi ambao upo kwenye vigango vingine au parokia zingine kutokana na mandharia tulionayo kama vyuo vikuu. Basi kwa ufupi huo, labda kumalizia niseme kwamba tumepitia kwa parokia yetu ya vyuo vikuu na vya kati jimbo la Iringa. Ilianza na chuo Cha RUCU, ndipo tukapanua kupitia vyuo vingine, na mpaka sasa tunaendelea na zoezi la kufungua vile vyuo vya kati vilivyo vya hadhi au wanaopokea hadhi wanafunzi wa level ya diploma wana haki ya kuingia katika umoja huu, lakini vyuo vikuu vyote wanaingia moja kwa moja, hawana kipingamizi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tokea umeanzishwa mpaka sasa umoja wetu umepitia mikononi mwa maparoko wanne, na mpaka sasa tupo na baba yetu mpendwa, paroko wetu Father Jordan Kihaga. Tutamtambua baadaye kidogo. Kwa sisi first year tutamtambua, atajitambulisha yeye mwenyewe. Basi kwa utambulisho mfupi naomba niishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili, basi la pili ni juu ya kongamano. Kwa first year na sisi continuous ambao tulikuwa hatuna taarifa kwa undani, ni kwamba kila mwaka wetu wa masomo tunakuwa tuna kongamano la vijana wa vyuoni ambao huwa tunakutana kati ya kanda zetu, mojawapo ambayo itakuwa imechaguliwa na kujiridhisha kwamba inaweza kutukaribisha kwa ajili ya kongamano. Huwa linafanyika kuanzia tarehe 26 mwezi wa 12 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, ni siku 6. Na hii huwa inafanyika siku ya likizo fupi fupi fupi, likizo ya Krismasi. Hivyo basi mwaka huu taifa au uongozi wa taifa umetuchagulia kanda ya Mwanza, jimboni Mwanza ndiko tutakakwenda kufanyia kongamano letu la vijana wanavyuo, vijana kutoka kanda zote, vyuo vyote vya Tanzania tutakutana Mwanza. Pia tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo zinaunda umoja wetu wa IMCS. Mpaka sasa naweza nikasema kwa makongamano ambayo tumekuwa nayo, kuna wenzetu kutoka Kenya huwa wanashiriki nasi na si huwa tunaenda. Kuna wenzetu kutoka Malawi, Zimbabwe, Uganda na mikoa mingine pia. Kupitia hivyo, na waasa sote tusikubali kukosa kongamano hili, maana ni sehemu pekee ambayo tunaenda kujifunza vitu mbalimbali na kukutana na watu mbalimbali. Pia ni sehemu ya kubadilisha experience zetu katika historia yetu ya maisha. Kuna wengine nadhani walikuwa wamecheka, maana wanajua tunasemaga, lakini tutaonekana tunasema kama utani, lakini utakuja siku moja kureview mwenyewe ukikaa peke yako. Unaweza ukaja kuishia kutoka kwenu mkoani Iringa ila Mafinga, ukaja RUCU au ukaja vyuo vya Iringa, na historia yako ya maisha ikaishia hapa. Kwa hiyo tumia nafasi hii pekee na adhimu, twende kongamano, badilisha mandharia, zunguka na vijana wenzio, usisubiri uzeeke ukasafiri na vijana, utaona wanakukera. Tumia muda wako katika nafasi uliopo, usikubali wakati ukupite. Vijana wenzangu, vijana wa kanisa, vijana wenye nguvu, kipindi ambacho unaweza ukatumia kuenjoy maisha katika kumtumikia Mungu, katika kufurahi na vijana wenzio katika wakati sahihi ni sasa.
Usisubiri upate familia useme nitazunguka nitaenda Mwanza. Watoto watadai wabaki nyumbani, hutakuwa na fedha ya kuwazungusha wote na gharama yawezekana zikawa zimepanda. Siku 6, gharama yetu ni shilingi 160,000 tu. Ni hela ndogo. Tunaanza pamoja. Nauli kutoka Iringa mpaka Mwanza 55,000 mwezi huu wa 11. Mwezi wa 12, siku ambazo watu wengi wanasafiri, tunaijua nchi yetu, nauli huwa zinapanda hadi 65,000. Wasafiri au waliozoea kusafiri kipindi hicho wanaweza kuwa mashahidi. Sisi tumewekea 60,000 kwenda na kurudi, kwenda na kurudi 60,000 tu. Unaenda kukaa Mwanza siku 5 toka tarehe 26 mpaka unapokuja kuondoka asubuhi ya tarehe 31, utachangia shilingi 40,000. Shilingi 40,000. Utatumia umeme, utatumia maji, utakula chakula milo yote ambayo anakula mtu wa Kiafrika kutokana na shirika la afya linavyotueleza, milo kuanzia mingapi? Mitatu. Utalala. Hebu pigia mahesabu, ungekuwa unaenda kupanga Mwanza. Wale wa Mwanza watatuambia loji ya bei rahisi kabisa Mwanza ni shilingi ngapi? 25,000 per day, usiku mmoja. Unaenda kukaa siku 5. Umeona? Lakini ukiwa kijana sasa utasafiri siku nyingine peke yako, hauta enjoy kama wanavyoenjoy wenzio. Watapiga shamra shamra na kelele wanavyoweza, kutokana na sote tutakuwa level moja, tutashangilia, tutaimba tunavyoweza. Usisubiri ukiwa mzee uende ukaruke na mimi kijana, hauta enjoy. Kwa hiyo nawaasa jamani, twende tukaone mawe ya Mwanza yanaonekanikaje. Tunaambiwa Mwanza kuna samaki, tutafika hata Maria tukafanye utalii Mwanza. Tumsifu Yesu Kristo.